Shalom. Bwana Yesu atukuzwe sana mahali popote pale ulipo. Sasa nimekuja na hii ndoto nakuta mtu amekuwa akiota na bado haelewi ndoto hii imebeba taarifa gani katika maisha yake. Na tunasema kwamba pale ambapo nakuta mtu amelala alafu anaota ndoto, anaona kwa namna ya ajabu ameng'atwa na buibui, ameng'atwa na buibui pengine kwenye mkono, ameng'atwa na buibui kwenye mguu, kwenye kichwa, sehemu yoyote ile, lakini unakuta buibui amekung'ata na meno yake, na unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto nione na ng'atwa na buibui. Sasa kila ndoto kiroho inakuwa imebeba tafsiri zake, kiroho inakuwa imebeba maana yake, na ni muhimu sana pale ambapo unakuwa unaota ndoto za namna hii uweze kuzishughulikia. Sasa ukiota ndoto ukiona umeng'atwa na buibui, tafsiri yake tunasema ni ishara ya kwamba unaonyeshwa kwamba ndani yako unaingiziwa roho ya kumsahau Mungu. Yaani kuna roho inapandikizwa au kuna mbegu inapandikizwa ndani ya moyo wako ya kumsahau Mungu, ya kusahau matendo yake makuu aliyokutendea, ya kusahau maagizo yake na maelekezo yake makuu katika maisha yako. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo pale ambapo unaiota, manake adui anakupandikizia mbegu ya kumsahau Mungu. Na tunapoongelea kumsahau Mungu, tunaongelea kumsahau Mungu pamoja na njia zake. Utaanza kuona kama ulikuwepo ni mtu wa maombi, utaanza kuona ile kiu ya maombi inakufa ndani yako. Kama ulikuwepo ni mtu mwenye kiu ya ibada, utaanza kuona ile kiu ya ibada inakufa. Yaani ile shauku na ule moyo wa kumfuata Mungu kwa furaha na moyo wa uchangamfu, utaona hicho kitu kimezimika ndani yako, au utaona hicho kitu hakipo kabisa ndani yako. Na usijiulize kwamba ni shida ni nini. Shida ni pale ambapo uliota ndoto uliona kwamba buibui amefanikiwa kukung'ata, alafu ukaona kwamba bana, hii ni ndoto tu nimeota, ni ndoto tu, ni ndoto tu. Lakini kumbe kiroho Mungu alikuwa anakupa taarifa kwamba adui amekupandikizia roho ya kusahau mambo ya Mungu, ya kusahau utakatifu, ya kusahau ibada na mambo kadha kadha yanayofanana na hayo. Sasa kwa mujibu wa kile kitabu cha Ayubu 8 na mstari wake wa 13 mpaka wa 15, maandiko matakatifu yanasema kwamba hapo nisemapo kitanda changu kitanitunza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu hayo ninayodhoofika. Sitaishi siku zote, usinisumbue, kwani siku zangu ni uvivu. Sasa kiroho pale ambapo ukawa unaota ndoto ya namna hiyo, unaona kwamba buibui amefanikiwa, amekung'ata, usione ni hali ya kawaida. Jua kabisa kwamba ni Roho Mtakatifu anakuonyesha kwamba kuna kitu adui amekipandikiza ndani yako cha kukusahaulisha wewe na Mungu. Amekupandikiza kitu ndani yako cha kwamba uache mambo ya ibada, uache mambo ya utakatifu, uache mambo ya kumkumbuka Mungu. Sasa ishara ya namna hiyo pale ambapo unaiota, my friend, usione ni ndoto ya kawaida, kwa sababu nyuma ya ndoto kuna maafa makubwa sana watu wengi yamekuwa yakiwapata walipokuwa wamedharau na kupuuza ndoto za namna hiyo. Lakini pia tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona umeumwa na buibui, tunasema ukiota ndoto ukiona umeshambuliwa na buibui, tunasema kwamba kwenye ndoto yako ni ishara ya kutafutiwa sababu, na ukinasa utachelewa kutoka. Manake ni kwamba adui anakutafutia, anakuwekea mtego pale ambapo unakuta unaota ndoto unaona adui, unaona buibui amekung'ata. Hiyo pia inaweza ikawa ni ishara kwamba adui yupo karibu sana na wewe na anakutafutia sababu, anataka anase hatua zako, anataka akamate hatua zako ili mwendelezo wako wa kuendelea mbele kiroho uweze kusimama, mwendelezo wako wa kuendelea kiroho uweze kukwama, kwa sababu pale ambapo unaota ndoto ya namna hiyo inakuwa haina maana nzuri. Ni muhimu sana ukaweza kusimama katika maombi, katika utakatifu na katika ibada zaidi, kwa sababu adui anakuwa amepanga mambo ambayo sio mazuri kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana ishara ya namna hiyo pale ambapo unakuwa unaiona uweze kuishughulikia. Lakini pia tunasema ukiota ndoto ukiona umeshambuliwa na buibui, ukiwa kwenye eneo lake, yaani unaona buibui ametanda utando mkubwa, ametanda utando mwingi katika eneo lake, amejenga nyumba yake pale, lakini kwa namna ajabu ukajikuta umepita kwenye eneo lake au umepita kwenye hilo eneo ambalo amezungushia utando, alafu akafanikiwa kukung'ata. Sasa hiyo ni alama, tunasema ni alama ya kuwekewa vizuizi usifanikiwe katika safari yako ya maisha. Pale ambapo ukaona buibui ameweka uzio, ukaona buibui ameweka utando mkubwa na anakuzuia wewe usiende. Sasa wewe ukaona umetumia mabavu, umetumia nguvu, ukaona umefanikiwa kupita. Sasa ishara ya namna hiyo maana yake ni kwamba unaonyesha kwamba kuna vikwazo vikubwa sana vipo katika njia yako ya mafanikio ambayo unaiendea. Kuna vikwazo vikubwa sana ambavyo adui ameviinua ili wewe usiweze kusonga mbele, ili wewe usiweze kupiga hatua. Kwa ishara ya namna hiyo ni muhimu sana ukaishughulikia katika maombi ili Mungu aweze kuleta neema yake ya ushindi katika maisha yako. Sasa ukisoma kile kitabu cha Isaya 54 na mstari wake wa 5 pale, maandiko yanasema kwamba kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako, yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Sasa muhimu sana kiroho pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo, umeng'atwa na buibui, umeumwa na buibui. Sasa simama sana katika maombi, shughulika na hizo roho, haribu hizo roho, kataa roho za kucheleweshwa, kataa roho ambazo zinakuwa zimejipanga kukufarakanisha wewe na Mungu wako, ili Mungu aweze kuleta neema ya ushindi na neema ya wokovu katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom, shalom, Maranatha. Asante sana.